Naitwa Breezy na hii ni Msela TV na hii ni siku nyingine ikiwa ni siku ya Jumamosi. Jumamosi moja kubwa sana kwa ligi ya England na wale wapenzi wa EPL. Kwa mara nyingine tena, hivi ni vikosi kutoka mechi ya Tottenham itakopigwa baada ya muda mfupi hapo akiwa anacheza na Brighton. Brighton atakuwepo nyumbani na hichi ni kikosi cha Brighton. Brighton golini atakuwa amemweka Matthew Ryan, alafu atakuwepo Adam Webster, atakuwepo Lewis Dunk ambaye atakuwa ni captain wa timu hiyo, Daniel Burn, alafu atakuwepo Martin Montoya, tunamfahamu huyu jamaa kutoka Madrid, alikuwepo Madrid na yupo katika timu hiyo kwa mkopo. Kuna Pascal Gross na kuna Dare Stephen, kuna Aaron Mooy na Steven Alzate. Na mbele pale kwa washambuliaji tunamuona Neal Maupay na tunamuona Aaron Anthony akiwepo pale katika safu ya ushambuliaji. Na katika timu ya Tottenham tunamuona Harry Kane, tunafahamu kabisa ni forward mmoja mzuri sana upande wa ufungaji wa magoli ya kichwa, miguu na aina yoyote ile, yeye ukimsahau anakufunga tu. Tunamuona Heung-min Son au Son Heung-min, huyu ni kijana kutoka Korea na kwa wiki hii ameweza kufanya vizuri sana katika mechi iliyochezwa juzi, ameweza kufanya vizuri sana katika mechi ya UEFA na pia japo ile mechi iliisha wakiwa wametandikwa bao 8, ila alifanikisha kufunga bao lake likiwa ni bao la kwanza. Na pale katikati tunamuona Eric Lamela na pembeni tunamuona Christian Eriksen na kuna Ndombele amesajiliwa msimu huu na Eric Dier akiwa ni back namba 5 na tunamuona Davies, tunamuona Vertonghen huyu akiwa ni beki jezi namba 5 mgongoni, tunamuona Toby Alderweireld, tunamuelewa sana beki kisiki. Tunamuona Musa Sissoko, huyu jamaa ameanza akipiga winga na sasa hivi tunaona karudishwa beki namba 3, ikimaanisha kwamba ni beki anayepanda. Kuna Hugo Lloris. Hugo Lloris amekuwa na wakati mbaya baada ya kupokea kichapo cha goli 7 kutoka kwa Bayern Munich na ile mechi ikawa imeisha 7-2 kutoka kwa Bayern Munich. E bana, hii ni Msela TV na kukumbusha usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe notified kwa kila posti yetu. Asante.